Chiesa.
CKIBET walikutoa kwenye posho hao.
250,000. Leo nafikiri ningechukua likizo.
Nani angepata likizo? Angalia, Bologna alikuwa mbele mabao matatu zikiwa zimesalia dakika 15.
Nafikiri kitu
Walipoteza hizo alama tatu wapi hapo?
kimoja ni kwamba kwanza Bologna walianza vizuri kwa sababu walikuwa nyumbani na wamekuwa kwenye mfumo mzuri. Tayari washakata tiketi, wameingia kwenye michuano ya Champions League msimu unaokuja. Kitu ambacho kiliwafanya nafikiri mwamko wa kocha kufutwa kazi timu ya Juventus, kwa sababu Massimiliano Allegri aliondolewa siku ya Ijumaa.
Maximiliano Allegri. Naam, utovu wa nidhamu.
Paulo Iglesias Muuruguay ambaye pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya Juventus. Kwa hivyo nafikiri alienda kuzungumza na vijana, alafu pia niliona alifanya mabadiliko ambayo ilimruhusu Federico Chiesa angalau kuingia mbele kusaidiana na Dusan Vlahovic. Ndio kitu ambacho alafu walilaza damu wale Bologna, kwa sababu waliangalia ni kana kwamba Juventus haipo tena, washaongoza mabao 3-0. Sababu mimi nilikuwa nimefurahia walitumia dakika 8 kupata mabao matatu. Na ni kitu ambacho kinanikumbusha kwamba soka ina adabu. Mwaka wa 2005 Liverpool walifanya vivyo hivyo dhidi ya AC Milan kwenye fainali ya Champions League. Kwa hivyo wakati wowote ukilaza damu, iwe popote tu, uwanjani wapi, mtu anaweza basi akarudi na akarejea kwenye mchezo.
Uzaadhibiwa, au sio? Tutapumua mpenzi mtazamaji, tukirejea tutaangalia shamra shamra za Manchester City kutoa taji, lakini la muhimu hii leo tunaangazia kina nani ambao walishushwa daraja na nani ambao wamepanda hadi ligi kuu ya Uingereza. Kwa hivyo using'atuke, usibanduke.